Yes, generation, generation, generation. It's your boy MC Kevo Kelvin, the voice is my name tena. Hapa bado still we are CBE, chuo pekee cha biashara, chuo kikuu cha biashara Dar es Salaam Tanzania, CBE. Na pia hapa tunakutana na kiongozi mwingine mkubwa sana wa kiserikali katika chuo hichi cha CBE ambaye ni bidada mmoja mzuri sana, of course kama unavyomuona. Karibu sana.
Asante.
Wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Rehema Elfas.
Rehema Alphonse. Ni nani katika serikali ya wanafunzi?
Ya, mi ni naibu spika wa mwaka 2024-25 katika chuo cha biashara CBE Main Campus Dar es Salaam.
Wow. Hongera sana. Hongera sana.
Asante.
Okay. Mheshimiwa, tulikuwa tunatamani kujua kabla ya yote, unajua kwenye safari ya uongozi hasa kwa wanawake huwaga inakuwaga ni ngumu sana, sio tu mashuleni mpaka huko kwenye mitaa na serikali zingine. Hivi kwako ilikuwaje ngumu ngumu na ilikuwaje rahisi wewe kama mwanamke kuingia kwenye uongozi?
Kwa upande wangu sikupata changamoto nyingi sana kwa sababu nilipofika chuoni, first darasani kwetu niliona kuna udhaifu, nobody was active, so I just became active in class, nikaanza kuwa kama CR. Hiyo ilikuwa ni diploma 1. Ikaja semester ya pili ambapo nafasi za ubunge zinatoka, nikachukua form. Luckily enough nilipata vizuri kwa sababu nilikuwa peke yangu, hakuna aliyethubutu. Nilithubutu peke yangu kwa mwaka wa kwanza. Mwaka wa pili napo ikafika kipindi cha uchaguzi, nikachukua fomu ya ubunge, nikapata darasani. Kwenda bungeni akahitajika naibu spika wa bunge. Pia nikachukua fomu. Mungu mwema, sikupata mpinzani, nikawa nimefaulu hivyo. Nahisi safari yangu ilikuwa nyepesi kiasi hicho.
Yeah, haikuwa nyepesi but ni Mungu tu kama naye ndo alikuwa amekutengenezea. Kwa everywhere unapopita ulikuwa unaga mpinzani.
Mimi kwa kweli nilipopita sikupata mpinzani.
Hongera sana.
Asante.
So here kuna watu wanakuangalia na of course unajua hii ni maisha ya kichuo chuo sana. Wanafunzi wengi wanakuangalia, that's why tuna student connect. Hivi unafikiri kuna mtu mwingine anatamani kupata exposure, experience kama ya kwako? Kwanza wewe mu experience mtu historia yako ya maisha ilikuwaje kwaje? Uongozi umeanzia hapa tu au ilikuwaje?
Hapana, uongozi hujaanzia hapa tu, uongozi umeanzia toka mdogo, hivi hivi tu, toka shule ya msingi niliposoma, ni hivyo class rep, baadaye nikaenda sekondari, nikawa shule niliyosoma viongozi wa mabweni tulikuwa tunaitwa Mother Dome, kwa hiyo nilikuwa Mother Dome. Ya, nikatoka hapo ndo nikaja chuo hapa, nikapata hizi nafasi.
Hongera sana.
Asante.
Of course Mheshimiwa Naibu Spika, tuna tukio nafikiri na fununu zipo nyingi sana kuelekea tukio kubwa ambalo CBE inaenda kufanya tukio hilo kubwa. Unaweza ukawaelezea watu kwa ukubwa zaidi na official. Karibu.
Asante sana. CBE tunaenda kufanya charity mkoani Morogoro, ambapo tutakwenda kwa usafiri wa SGR.
Wow, kwa nini SGR na sio mabasi?
Kwanza SGR ni usafiri mpya, reli ya kisasa inayotumia umeme. Kwa hiyo kama wanafunzi tunaenda kutembelea watoto, pia tunaenda kama kutalii. Unajifunza vitu tofauti tofauti. Ukiwa unaenda njiani utaona vitu tofauti, utajua mifumo ya SGR inafanyaje kazi pale unapoenda kukata tiketi, ili siku nyingine ukienda hata wewe mgeni kama mwanafunzi tukienda wote usiwe mshamba.
No. Alright. Na hujatuambia sehemu na pengine watu kama wanataka wa donate na vitu vingine kama hivyo.
Okay. Kuna lipa namba ambayo ipo kwenye tangazo letu. Hapo ndo sehemu ya kutuma pesa, ama kama uko mjini Dar es Salaam unaweza kuja hapa main campus. Ukifika pale getini unasema nahitaji kwenda ofisi za Sibeso, utakutana na viongozi wengi tu kuanzia rais, mawaziri, wabunge, wote watakupokea.
Wow.
Yeah, na utapata huduma.
Na charity yetu inafanyika maeneo gani? Morogoro umesema.
Yeah, ni Morogoro.
Kwa nini Morogoro na sio hapa hapa Dar es Salaam, Tanga?
Tumeamua kwenda Morogoro kwa sababu miaka yote ambayo nimekuwa hapa, charity zinakuwa zikifanyika mjini Dar es Salaam. Tumeona tuongeze mkono, yani tuvuke zaidi. Tuwashike mkono na wengine upande mwingine, watambue kwamba watu walioko mijini hawajitizami wao peke yao. Wanatutizama pia sisi, Ni wakati mwingine tu muda hupatikani au nafasi au pesa, lakini watu wanakuwa na nia na mioyo ya kusaidia watu kutoka sehemu tofauti tofauti.
Wanasemaga wadada wakiwa chuo wanaishi maisha pengine mpaka kama alikuwa na tabia X anabadilika kuwa Y. It is true.
Hapana, hiyo ni mentality na pia ni mtu akiamua, kwa sababu wewe unapoamua kubadilika ni wewe, huwezi ukasema ni sisi. Kwa hiyo ni wewe na moyo wako na nafsi yako ulivyotoka, kwa sababu hivi vitu unaweza pata mwingine toka yuko sekondari yuko anasema mi nikienda chuo lazima nitafanya kitu fulani. Mwingine anakuja na focus ya kusoma, mwingine anakuja na focus ya vitu vingine. Kwa hiyo mimi naona ni mentality na watu wabadiliki kwa sababu wakifika chuo unapata ni kitu ambacho mtu amejiandaa kutoka moyoni.
Wow. Kwa ila kuna wapo watu wa design kama hiyo.
Yeah, wanaobadilika wapo kwa sababu si unapata mtu ashaamua, na sio dada tu, hadi wakaka wapo. Yeah.
Eh bana, shua, asante sana. Tulikuwa na naibu waziri, of course anaitwa
Rehema Elfas.
Rehema Elfas, ametisha sana, ametupa tips nyingi za kuelekea CBE Charity ambayo tunatakiwa tukawafariji watu wenye mahitaji, lakini vile vile ametupa hata experience yake na exposure ya uongozi. Mimi naitwa Kelvin Felix, Kelvin the Voice, it's my name. Till next time.